Hujambo na karibu katika kipindi chetu cha leo. Kipindi kilichopita au kipindi chetu cha awali tulijifunza kuhusu usemi wa hali halisi. Tulizungumzia usemi wa hali halisi ambapo tulisema ni usemi wa kunukuu kilichosemwa na msemaji moja kwa moja. Kipindi chetu cha leo tunajifunza au tunakita mizizi katika usemi wa taarifa. Usemi wa taarifa pia hufahamika kama usemi wa kuripoti. Usemi wa kuripoti ni hali ya kusema maneno ambayo mwenzako au mtu mwingine aliyasema kwa kutumia maneno yako mwenyewe. Kwa hivyo usemi wa taarifa tunasema hutumika kuripoti yale yaliyosemwa na mzungumzaji bila kumnukuu moja kwa moja. Kwa hivyo utayasema yale ambayo aliyasema, lakini kwa maneno yako mwenyewe bila kubadilisha maana aliyokusudia msemaji. Kwa hivyo kwa usemi wa taarifa au kwa usemi huu wa kuripoti kuna baadhi ya sheria ambazo huzingatiwa. Kama vile ambavyo usemi halisi tulisema kuna sheria ambazo lazima zizingatiwe, pia katika usemi wa taarifa kuna sheria kadha wa kadha ambazo huzingatiwa, na tunaenda kuangalia moja baada ya nyingine. Mwanzo ni kwamba alama za kunukuu hazitumiki, na hii inaashiria kwamba ni kinyume cha usemi halisi. Katika usemi halisi tulisema kwamba alama za kunukuu hutumika, lakini katika usemi wa taarifa alama za kunukuu hazitumiki. Alama za kuuliza na hisi hazitumiki pia. Alama za kiulizi na hisi hazitumiki pia. Kwa kawaida wakati uliopita hutumika kwa sababu tunayaripoti yale ambayo alishayasema. Kwa hivyo nikiripoti sasa inamaanisha kwamba yalishasemeka au yalishatamkwa. Kwa hivyo yatakuwa ni wakati uliopita. Kwa hivyo kwa kawaida wakati uliopita hutumika. Viashiria vya kwanza hubadilika na kuwa vya pili au vya tatu. Tutaangalia mfano kufafanua hilo. Mfano, mwanafunzi huyu mtiifu, mwanafunzi huyu ni mtiifu, mwalimu alisema. Kwa hivyo kiashiria chetu hapa ni huyu, ambacho ni kiashiria cha kwanza. Mwanafunzi huyu ni mtiifu. Kwa hivyo sentensi hii ikibadilishwa katika usemi wa taarifa itakuwa mwalimu alisema kuwa mwanafunzi huyo au yule. Kwa hivyo huyo ni kiashiria cha pili, yule ni kiashiria cha tatu. Kwa hivyo itabadilika, kiashiria chetu cha kwanza huyu kinabadilika kuwa huyo au yule. Kwa hivyo sentensi itakuwa mwalimu alisema kuwa mwanafunzi huyo au yule alikuwa mtiifu. Kwa hivyo tunasema kiashiria cha kwanza hubadilika na kuwa cha pili au cha tatu. Kiashiria cha pili kitabadilika kuwa cha tatu. Nafsi ya kwanza hubadilika, nafsi ya kwanza au ya pili hubadilika na kuwa ya tatu. Kwa hivyo nafsi lazima ikibadilishwa itakuwa ya tatu. Kwa mfano, mimi ninasoma kwa bidii, mtoto alisema. Mimi ninasoma kwa bidii, mtoto alisema. Nafsi tunayoiangalia hapa ni mimi. Mimi ninasoma kwa bidii. Kwa hivyo itabadilika na kuwa nini? Mtoto alisema kuwa yeye, nafsi ya tatu, alisoma kwa bidii. Mtoto alisema kuwa yeye alisoma kwa bidii. Kwa hivyo nafsi mimi imebadilika na kuwa yeye, nafsi ya tatu, na mimi ilikuwa ni nafsi ya kwanza. Sheria nyingine ni kwamba viwakilishi vya nafsi kwanza na pili hubadilika na kuwa tatu. Viwakilishi vya nafsi. Hapa tumeangalia kwamba ni nafsi imebadilika, mimi, yeye. Nafsi hizi huwa na viwakilishi vyake na viwakilishi hivyo hubadilika na kuwa vya tatu. Kwa mfano, ukisoma kwa bidii utafua dafu.
Baba alisema. Ukisoma kwa bidii utafua dafu. Baba alisema. Kwa hivyo kiwakilishi cha nafsi tulicho nacho hapa ni u. Kiwakilishi cha nafsi ya pili, wewe, u. Kwa hivyo kiwakilishi hiki cha nafsi ya pili kitabadilika na kuwa kiwakilishi cha nafsi ya tatu. Kwa mfano, baba alisema kuwa angesoma. A, kiwakilishi cha nafsi ya tatu. Angesoma kwa bidii, angefua dafu. Kwa hivyo tulikuwa na ukisoma kwa bidii utafua dafu, viwakilishi vya nafsi. Kwa hivyo ukisoma imekuwa angesoma, utafua imekuwa angefua, kiwakilishi cha nafsi ya tatu. Kwa hivyo tumesema viwakilishi vya nafsi ya kwanza au ya pili hubadilika na kuwa viwakilishi vya nafsi ya tatu. Ta ya wakati ni kiwakilishi cha wakati ujao. Ta ya wakati ujao hubadilika na kuwa nge. Kiwakilishi cha wakati ta hubadilika na kuwa nge. Ki ya masharti huwa nge. Kwa mfano, ukisoma kwa bidii utafaulu katika mtihani. Ki hiyo ni ki ya masharti. Kwa hivyo tukibadilisha katika wakati au usemi wa taarifa itakuwa unge au angesoma kwa bidii. Ukisoma kwa bidii, angesoma kwa bidii. Ki ya masharti hubadilika na kuwa nge. Sasa hubadilika na kuwa wakati huo au wakati ule. Kwa hivyo wakati uliopo hubadilika na kuwa wakati huo au wakati ule katika usemi wa taarifa. Leo huwa siku hiyo. Mgeni amewasili leo. Mgeni amewasili leo. Katika usemi wa taarifa itakuwa mgeni aliwasili siku hiyo. Kwa hivyo leo hubadilika na kuwa siku hiyo. Kesho hubadilika na kuwa siku ijayo, iliyofuata, siku iliyofuata. Kesho hubadilika na kuwa siku iliyofuata. Jana hubadilika na kuwa siku iliyopita au siku iliyotangulia. Jana hubadilika na kuwa siku iliyopita au siku iliyotangulia. Kwa hivyo hizo ambazo tumezizungumzia ni baadhi ya sheria zinazofuatwa au zinazozingatiwa katika usemi wa taarifa. Tunapobadilisha sentensi kutoka usemi halisi kuelekea usemi wa taarifa. Fanya mazoezi zaidi ili kujiboresha katika kubadilisha sentensi au matamshi au usemi kutoka hali halisi hadi hali ya taarifa au kutoka hali ya taarifa hadi hali halisi. Hadi wakati ujao, kwa heri.